Wa wilaya Mufindi, awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema tukaiona siku ya leo, na ni matumaini yangu kwamba wananchi wa wilaya Mufindi mnaendelea kufanya shughuli zenu za kiuchumi na kijamii kama kawaida. Leo hii nimekuja ili tuzungumze swala la vitambulisho vya wajasiriamali. Mtakumbuka siku si nyingi zilizopita Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alitoa vitambulisho kwa ajili ya wajasiriamali nchi nzima. Na kwa wilaya Mufindi tulibahatika kupata vitambulisho jumla 10,000 kwa mchanganuo kwamba halmashauri ya wilaya Mufindi vitambulisho 5,000 na halmashauri ya mji wa Mafinga vitambulisho 5,000. Na vitambulisho hivi viliwalenga wajasiriamali wote ambao mauzo ghafi yao kwa mwaka hayazidi shilingi milioni 4. Nipende kuchukua fursa hii kutoa pongezi sana kwa wananchi na wajasiriamali ambao tayari wameshajitokeza kujaza fomu na kuchukua vitambulisho vyao. Kwa wale ambao tayari wana vitambulisho, wajisikie huru kufanya biashara popote pale wilaya Mufindi, popote pale mji wa Mafinga, popote pale mkoa wa Iringa na popote pale nchini Tanzania. Wafanye biashara kwa uhuru kabisa na wasibugudhiwe. Na sitataka kusikia kwamba kuna mamlaka ambazo tena zinaanza kuwabugudhi hawa wafanyabiashara na wajasiriamali wetu ambao tayari wamechukua vitambulisho, kwani kwa kufanya hivyo itakuwa ni kukiuka tu yale maelekezo mazuri yaliyotolewa na rais wetu. Lakini vile vile ni dhahiri kwamba wafanyabiashara wengi vile vile hawajachukua vitambulisho. Na kwa takwimu tulizonazo hadi leo tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2019 kwa halmashauri ya wilaya Mufindi, jumla ya wajasiriamali 1738 ndio waliochukua vitambulisho, na katika hawa 1738 basi serikali wamelipia shilingi milioni 34,760,000 ambazo hizi fedha zimeshaingia serikalini. Na kwa mji wa Mafinga vitambulisho vilivyokwisha tolewa ni vitambulisho 1035 ambazo zimelipiwa jumla ya shilingi milioni 20,700,000. Ndugu zangu, mtaona kasi ya utoaji wa vitambulisho bado sio nzuri, kwa sababu kwa halmashauri zote mbili hatujafikia hata 50%. Ni dhahiri kwamba hili zoezi lazima lifikie mwisho. Hatuwezi kwenda nalo bila kufikia ukomo. Nitoe wito kwa maofisa wa serikali, watendaji wanaohusika na zoezi hili, wahakikishe vitambulisho vilivyobaki vinatoka na wananchi wote wanaostahili wanapata vitambulisho hivyo ili waanze kuvitumia. Sio sahihi kabisa kwa mfanyabiashara au mjasiriamali kufanya biashara bila kuwa na kitambulisho. Hivi vitambulisho vimetolewa ili kuwatambua wajasiriamali wadogo wadogo ili wasipate bugudha. Lakini vile vile kwa wale ambao hawakidhi, hawaingii kwenye utaratibu wa vitambulisho vya wajasiriamali, wanapaswa kupata namba za TIN au TIN identification number kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Kwa hiyo mwisho wa siku tunataka kuona wafanyabiashara either ana TIN number au ana kitambulisho. Hatutaki kuona mjasiriamali au mfanyabiashara ambayo yuko katikati, hana TIN number na hana kitambulisho. Kwa maana nyingine nataka kusema hivi, swala la vitambulisho kwa wale wanaostahili kupata sio swala la hiari, ni swala la lazima. Ni lazima muhakikishe wale ambao kwa kweli wanastahili kupata vitambulisho wanapata, kwa sababu vitambulisho vipo. Na kwa wale ambao hawastahili kupata vitambulisho hivi, kwa maana ya kwamba biashara yao, mauzo yao ghafi ni zaidi ya shilingi milioni 4 kwa mwaka, hawa lazima wapate TIN number kutoka TRA. Kwa hiyo mwisho wa siku hakuna mfanyabiashara ambaye atafanya biashara bila kuwa na nyaraka hizo mbili, TIN number inayotolewa na TRA au kitambulisho kilichotolewa na rais.
Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba wafanyabiashara wa maeneo mbalimbali wilaya Mufindi, hii ni fursa nzuri ya kupata hiki kitambulisho ili uweze kufanya biashara kwa uhalali. Na niseme tu baadhi ya maeneo katika mji wetu wa Mafinga ambayo bado wafanyabiashara hata leo hii asubuhi ukienda utawakuta wajasiriamali wanafanya biashara pale bila kuwa na vitambulisho. Hapa Mafinga kuna wafanyabiashara wanauza matunda pale njia panda ya Mufindi. Ukienda sasa hivi utawakuta hawana vitambulisho. Wafanyabiashara wanauza mboga mboga na matunda pale hospitali ya wilaya ya Mufindi wapo pale, na wengine wapo pale mbele ya benki yetu ya NMB wako pale. Lakini vile vile wapo wakina mama ntilie, wapo akina mama na wengine wafanyabiashara ambao wanafanya shughuli zao kwenye soko, masoko yetu, soko jipya na mitaa mbalimbali ya mji wa Mafinga. Lakini vile vile hata halmashauri ya wilaya Mufindi kule Nyororo njia panda bado kuna wafanyabiashara pale akina mama na vijana wanafanya shughuli zao pale, lakini ukienda sasa hivi utawakuta wana vitambulisho. Ni vema kabisa wafanyabiashara mkazingatia haya maelekezo sahihi na maelekezo maalum na maelekezo mazuri ya serikali. Sisi hatutaki kugombana na ninyi na wala hatutaki kuwabugudhi. Tunachowataka ninyi mzingatie kwamba lazima mfanye biashara kwa kuwa na vitambulisho, au kama hukidhi vitambulisho basi uwe na TIN number inayotolewa na TRA. Nimalizie kwa kutoa wito kwa maofisa wa serikali waliopewa jukumu hili. Mimi sitapenda mwezi wa pili mwaka 2019 ifike tarehe 15 vitambulisho bado vipo store. Sitapenda, naomba nirudie, sitapenda kuona ikifika mwezi wa pili, ifike tarehe 15 mwezi wa pili vitambulisho bado viko store. Nataka vitambulisho vyote 10,000 tulivyopewa kwa wilaya Mufindi mpaka kufika tarehe 15 mwezi wa pili vitambulisho vyote vio vimeisha, kwa sababu najua kabisa kwamba wananchi wetu wengi bado hawajafikiwa. Kwa hayo machache, mimi niwatakie kazi njema na muhakikishe kwamba mnafanya hii kazi kwa weledi, kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na maelekezo yaliyotolewa kwenye zoezi hili. Asanteni sana kwa kunisikiliza.